Hii ni Meridian Sports na mimi ni King Luda the Mike Mada. Leo tutakuwa na mchambuzi nguli kabisa kutoka EFM na TV. Tuanze na usajili wa Yanga jana, wa bek wa kushoto, Nickson Kibabage. Wewe unaona nini kwa Nickson Kibabage na ataenda kuimarisha nini kwenye eneo la ulinzi la Yanga msimu ujao?
Oh, Nickson Kibabage ni mmoja kati ya wachezaji ambao unaweza kusema amepita kwenye misingi sahihi ya mpira. Ametoka Moro Kids, amecheza timu za vijana za Tanzania, amecheza under 17, amecheza under 20. Yes, baada ya hapo amepata fursa ya kwenda nje, alikwenda Difaa, yes, lakini of course vitu kule havijakaa sawa sawa, akarudi nyumbani Tanzania. Ukitaka kumprofile Kibabage, Kibabage ni ndosema ni versatile player. Yeah? Ni mchezaji ambaye ni mzuri kwenye kudefend, kwa maana kama kazi yake mama kama mlinzi ana huo uwezo, lakini pia ni mchezaji ambaye unaweza kumtumia as a winger. Sawa. Msimu uliopita ame contribute, kuna goals ambazo amezifunga. Yes. So Yanga wanaweza kunufaika kwenye maeneo hayo yote mawili, na of course na imekuwa kwa siku za karibuni ni naweza kusema ni philosophy ya namna ambavyo Young Africans wanafanya usajili wao. Nafikiri Nabi amewachia hiyo blueprint kwamba kwenye modern game ni vizuri kupata versatile player kwa sababu pia mahitajio ya mbinu yamekuwa ni makubwa sana. So mwalimu anaweza kuwa flexible kutumia aina yote ya mfumo kulingana na kikosi ambacho yuko nacho, lakini kwa sababu pia aina ya wachezaji ambao yuko nao anaweza akatumika kwenye zaidi ya eneo moja kiwanjani. Unaelewa? So Kibabage ni mchezaji wa aina hiyo, lakini pia inakuwa ni nzuri zaidi kwa Young Africans kwa sababu Kibabage anakwenda Yanga ambako kuna vijana wenzake ambao wamecheza nao Moro Kids, wamecheza timu za vijana, wamecheza pia national team ya Tanzania kwa maana Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job. Unaelewa? So hili ni watu ambao yeye mwenyewe akiwaangalia binafsi wana motivate. Wametoka huko walikotoka Moro Kids, wamekwenda Mtibwa, wakaenda akauasha, wakaonekana, wakaja Young Africans, timu kubwa, of course pressure ilikuwa ni kubwa sana kutoka kwao kudeliver, lakini wamekuja kuonyesha kwamba bana inawezekana.
Kwa Yanga nafikiri usajili wao wa kwanza tumeumaliza. Uchambuzi mzuri wa Nickson Kibabage. Leo Simba wamemdondosha bwana Willy Essomba Onana ambaye ameondoka kule Rwanda kama mfungaji bora. Naye kwa upande wake pia ni nini ambacho anakuja kuadi kwenye kikosi cha Simba, ukiachana na timu ya Simba ambayo imeonekana msimu ulioisha ikiwa hatari kwenye safu ya ushambuliaji, ikiwa ina watu kweli kweli, yeye anakuja ana nini cha kuprove zaidi ili kumshawishi mwalimu kwenda kuanza kwenye kikosi cha kwanza?
Tayari mwalimu Robertinho ameshaeleza anataka wachezaji wa aina gani kwenye kikosi cha Simba. Unakumbuka training session yake ya kwanza aliyokwenda Dubai.
Yes.
Unaelewa? Aliporudi tu akasema kikosi cha Simba kina wachezaji ambao umri umesogea.
Yeah.
Kwa maana hiyo walikuwa hawaendani na falsafa yake as a coach. Umeona? Yeye kama kocha ni timu yake inavyocheza ni more powerful, energy ya kutosha, intensity ya kutosha. So kwa wachezaji ambao umri umesogea kwake alikuwa anaona kama hawezi kuendana na falsafa ambayo anataka kuimplement kwenye kikosi cha Simba. Umeona? So cha kwanza ukiangalia umri wa Onana, ana miaka 23. Umeelewa? So ambacho nakiona, unaona kabisa Simba wamekwenda kufanya usajili accordingly na kile ambacho mwalimu anakitaka. Unaelewa? So cha kwanza ni umri. Lakini kingine ambacho nimekipenda of course ni Onana, ukimtazama ni versatile player pia. Yes. Ni mchezaji ambaye anaweza akacheza kushoto, anaweza akacheza kulia.
Anaweza akacheza mbele kama lone striker, umeelewa? Lakini pia ni mchezaji ambaye anapenda kucombine. Anaweza ka drop zaidi katikati ya kiwanja kwa ajili ya kutengeneza build up ya mashambulizi ya timu. Lakini zaidi nimependa ana ile elegance ya wachezaji wa kutoka magharibi. Unajua anatoka Cameroon. Umeelewa? So ana ile elegance kwamba mimi natoka nchi ya Samuel Eto'o Fils. Umeelewa? Mimi natoka nchi ya Patrick Mboma, Roger Milla, unajua? So ana hiyo elegance kwamba mimi mpira naujua na naujua na nitaucheza, yaani nitaufanya mimi ninachotaka mimi. Umeelewa? So ukiangalia uchezaji wake unaona hivyo vitu, ana hiyo confidence ya hali ya juu sana. Lakini pia of course ataongeza goals kwenye kikosi cha Simba. Alikuwa top scorer msimu uliopita.
Kuna story ambayo ime trend sana jana katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania, especially kwenye soka letu, kuhusiana na aliyokuwa kiungo wa klabu ya El Hilal, Fabrice Luamba Ngoma, Mkongomani huyo, kwamba alikuwa anahitajika na klabu ya Yanga, lakini ameweza kufika Tanzania na kuweza kukwapuliwa, unaweza kusema, na makachero wa klabu ya Simba.
Binafsi ambacho mimi nilikuwa najua kuhusiana na Fabrice, nilikuwa najua zaidi kuhusishwa na Simba kuliko ni kuhusishwa na Young Africans. Unaelewa? Kwangu mimi nilikuwa nafahamu zaidi yeye kuhusishwa na Simba kuliko ni kuhusishwa na Young Africans. So kwangu angekwenda Yanga ndo ningeshangaa, lakini sio kwenda Simba.
Kwenda Simba ni karata ambayo tayari ulikuwa unajua wameicheza muda mrefu.
Yes. Yaani nilikuwa najua kwamba hii ni kitu ambayo inaweza ikatokea. So kwangu sio surprise. Simba wameenda kupata, wanapata target ambayo wao wanahitaji.
Alihitaji. Ni mchezaji wa aina gani Fabrice Luamba Ngoma?
Unajua ambacho napenda hasa.
Niliona posti yako ya kuhusiana na vimo.
Yes.
Nafikiri hiyo unaweza ukaigusia pia.
Yeah. Nimependa thinking ya Simba hasa kwenye eneo la mchezaji ambaye anacheza mbele ya mabeki wanne kama namba 6.
Isoya.
Ehe, wanafikiria sana vimo. Na hayo ni mahitaji ya kisayansi. Unajua sometimes hapa kwenye mpira wetu ukitaja vimo watu wanaweza kusema, "Ah, bana huyu mbona kama anamsema mtu fulani."
Nongwa.
Yaani unanongwa unamsema mtu fulani, unamsema mtu no. Tukisema vimo sio kwamba kuna mtu fulani anasemwa, hapana. Lakini ni mahitaji ya kisayansi kwamba uwanjani kuna maeneo ambayo huwezi kucompromise height. Umeelewa? Yaani height ni jambo la msingi sana.
Lazima liwepo.
Kwa mfano kwenye eneo la golikipa, height huwezi kucompromise.
Muhimu.
Ni muhimu sana. Kwenye eneo la center back, height huwezi kucompromise. Kwenye eneo la kiungo wa chini, height huwezi kucompromise. Lazima huyo mtu awe na height ya kutosha. Umeelewa? Especially kwa timu kama Simba ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa, ambako tunajua kwamba kwa wenzetu wa kaskazini, when it comes kwenye set plays, set pieces, wao wamekuwa wakitumia kwa faida ya kwao kuangamiza wapinzani.
Wapinzani.
Kwanza wamekuwa wazuri sana kuzuia, lakini pia wamekuwa wazuri sana kutumia kumuumiza mpinzani. Umeelewa? So kwenye usajili wa Simba nafikiri wamekuwa wakilifikiria hilo sana. Namna gani wanaweza wakatoa solution kwenye timu yao when it comes kwenye set plays. Unaweza kuona usajili waliofanya wa Sawadogo. Sawadogo ukiangalia height yake ilikuwa ni 6.3. Kwa bahati mbaya nafikiri hakuweza kudeliver kwa sababu ya issue za fitness na nini, na ilikuwa ni solution ya haraka kwenye timu, sio mtu wa kumsubiri. Umeelewa? Lakini pia angalia height ambayo yuko nayo Kanuti ni 6.1. Height ambayo yuko nayo Fabrice ni 6.2.
Mule mule.
Yes.
Umeelewa? So nimependa sana namna ambavyo Simba wanafanya usajili wao kwenye hilo eneo. So moja kwa moja kama taarifa ambazo zinazungumzwa ni kweli kwamba Simba wamemsajili, manake moja kwa moja anaenda kucontribute kwenye eneo hilo. Lakini Fabrice, watu wengi wakimzungumzia wanazungumza sana kuhusiana na uwezo wake wa kuzuia, lakini Fabrice ni more than that, yani ni zaidi ya kuzuia.
Nakupa zaidi.
Yes, anakupa zaidi ya kuzuia. Anaweza akafanya kila kitu unachotaka kuhusiana na kuzuia kwenye interception, kufanya blocks, kwenye aerial balls, so ya kwenye ground yuko vizuri sana. Work rate yake kwa namna ambavyo anafanya kazi, lakini kwenye pasi yake, najua Fabrice pasi yake ni nzuri sana, be it pasi ndefu, pasi fupi, unajua forward pass ni mzuri sana kwenye kupasia.
Jambo ambalo viungo wachache sana wa chini wanalo.
Yes, mara chache kukuta kiungo wa chini unakuta ni destroyer tu. Unajua, yani ni mzuri tu kwenye kuzuia, lakini when it comes kwenye timu ikiwa na mali on possession anakuwa ni mzigo. Yes, lakini Fabrice anaweza akacombine hivyo vitu vyote viwili kwa wakati mmoja. So kama Simba kweli wamefanikiwa kumnasa, basi wamefanya addition nzuri kwenye timu. Atafanikiwa, hilo ni jambo lingine. Unajua, kwa sababu unajua football wakati mwingine inafanya kazi katika mazingira ambayo huwezi kutegemea. Ni kawaida kuona mchezaji anafanya vizuri kwenye timu A alafu akaja timu B akafeli. Unajua kuna factors nyingi zinatokea hapo ili mchezaji aweze kufanya vizuri na kila kitu. Lakini cha kwanza ambacho tunakisema, unaona kwamba huyu kwenye ushahidi wa kile ambacho tumekiona huko anakotoka ni good player. Yes. Ambacho nakisema Hilal ni kwamba kosa ambalo amefanya Fabrice, kwa sababu wale wachezaji wamewataja pale ni watatu: Fabrice Ngoma, Lamine Imoro na Jajun. Sawa. Wanasema kosa ambalo wamelitenda ni kuvunja mkataba unilateral. Yani kuvunja mkataba solitary au kuvunja mkataba peke yako bila kuihusisha club. So wamesema pale kwamba wataenda kuwashtaki hawa wachezaji, watawachukulia hatua za kisheria. Lakini hawa wachezaji kwa nini wameterminate mkataba? Ni kwa sababu ya mazingira ya vita ambayo yanaendelea Sudan. So mazingira hayakuwa salama kwao, wakaamua kuterminate mikataba. Imetokea kwa vilabu, kwa wachezaji ambao walikuwa wanacheza nchini Ukraine kama unakumbuka.
Yeah, nakumbuka.
Na ilikuwa issue ilikuwa Ukraine na Urusi kwenye huu mvutano wa vita yao.
Hata huyu Kvaratskhelia ni zao la vita ya Russia na nani.
Yes. Unaelewa? Na Shakhtar walipeleka FIFA CAS. Sawa, wakiwa na kesi kama hiyo. Sawa, na Shakhtar wameshinda. Na FIFA wakaweka kanuni mpya. Sawa, kwamba kwenye mazingira kama hayo mchezaji anaweza kuvunja mkataba with no just cause. Anaweza kuvunja mkataba yeye peke yake kwa sababu yeye anaona kwamba kuna mazingira hatarishi ambayo anaweza kahatarisha usalama wake yeye, anaweza kuvunja mkataba na maisha mengine akaendelea, akaenda kutafuta timu nyingine, akaenda kucheza. Umeelewa? Sasa sijajua, nimeona tu hiyo taarifa kwa umma, hata mimi mwenyewe nimeona Hilal wameituma. I don't know, inawezekana pia na wao hawafahamu kuhusiana na hizo taratibu, lakini nilichokisoma ni hicho, na I don't see kama Simba watafanikiwa kumnasa Fabrice kutatokea shida yoyote.